One SK News.
Leo tarehe 8 mwezi wa 12 2023 tumekuwa na kazi ya kupanda miti kuelekea kilele cha kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu Tanzania bara. Kwanza kabisa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa nchi yetu kwa kazi kubwa sana anaifanya ambayo ya kudumisha amani, utulivu wa nchi yetu. So nchi yote hayo tunafanya, utapanda miti, mtakusanyika, mtafanya shughuli mbalimbali, haiwezi kuwa na manufaa yote yale kama mko kwenye hali ambayo sio ya utulivu. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kadri ambavyo anazidi kudumisha amani ya nchi yetu. Kwa leo ni shughuli mbalimbali kuelekea kwenye siku ya kesho ambayo ni tarehe 9, ambayo tangia jana tumekuwa na shughuli za vikundi mbalimbali kufanya jogging na kutengeneza hamasa ya kuifanya nchi yetu waweze kukumbuka vijana au ambao umri mdogo wakumbuke jinsi ambavyo nchi yetu ilivyopata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61. Kwa leo ni mwendelezo wa shughuli hizi na hapa ndio makao makuu ya halmashauri yetu. Sasa tunapokuwa tunaadhimisha siku hii ambayo ni kesho, kilele chake ni kesho tarehe 9, tunakumbuka mambo makubwa mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia, na kwa kweli kimsingi ndio ya kuweza kumshukuru. Moja ni jengo hili tulilopo halmashauri yetu. Unajua tulikuwa tunakaa makao makuu yetu katikati ya jiji la Mbeya, lakini maelekezo ya viongozi wetu kwamba lazima kila mmoja katika halmashauri yake, katika eneo lake, tumekuwa tukihangaika tukaa sehemu katika tarafa mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais alitupatia pesa bilioni 2.7. Tumeshajenga jengo letu hili ambalo naamini linapendeza vizuri sana na watumishi wote wako humu. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa cha Mheshimiwa Rais cha kumshukuru kwa jinsi alivyotengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwatumikia Watanzania. Lakini sio hilo tu, tunapotimiza miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu kwa kesho, kuna mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kuanzia kwenye afya, elimu na kadhalika. Mpaka tunavyoongea kila tarafa ina vituo vikubwa sana vya afya. Ukienda tarafa hii ya Usongwe, kwenda Usongwe, tuna kituo kikubwa cha afya cha Ikukwa chenye thamani ya milioni 800 na kinafanya kazi yake vizuri, wananchi wanapata huduma nzuri sana. Ukienda kwenye tarafa ya Isangati kuna vituo viwili vikubwa, kuna Ilembo ambapo wananchi walikuwa wanahangaika sana kana mama kuwaleta hapa Mbalizi eneo la Ifisi kwa ajili ya operation, walikuwa wanapata changamoto ya kujifungua. Kinafanya vizuri sana na tunamshukuru Mungu. Tangia kinaanza kufanya kazi miaka miwili iliyopita hakuna changamoto hata moja ambayo imesha kujitokeza. Kwa ni hizo ni eneo la huduma afya. Lakini ukitoka Ilembo ndio unaingia Isangati ambapo pia kuna kituo kikubwa sana cha afya. Sio hiyo tu, ukienda upande wa pili ndio tarafa ile inaitwa tarafa ya Tembela, ndio huko kuna hospitali ya wilaya. Kuna vituo vingine vya afya viko maeneo yale.
One SK News.